Hivi macho yangu yanaona kama wewe au na wewe unaona kama mimi?
Maybe.
Wewe ndo.
Hey, mbona umewahi kutoka chuo?
Amna dada, nirudi muda mrefu tu, sema sijakukuta. Naenda dukani mara moja. Afu tumepewa kazi nyingi. Hey, inapo nina kazi kibao kwenye PC, muda wote nitakuwa najisomea.
Haya bwana, mimi ndo napika hapa. Yule mgeni shemeji yako alisema atamleta, ndo ameshafika. Kwa hapa ndo nampikia ale.
We dada, si ulisema hutaki mgeni wowote? Au shemeji kakuchimba mkwala?
Hey, mdogo wangu, yule kijana ana damu nzito. Yaani kitendo cha kumuona ni moyo wangu mweupe. Kwa hiyo hapa nampikia mgeni wangu aende akale, nimkaribishe nyumbani.
Haya, poa. Okay. Wewe ndo shemeji alisema utakuja kuishi na sisi hapa?
Yeah, ndo mimi.
Asante Mungu kwa kunisikia kilio changu, maana umenisogezea mali yangu karibu. Karibu sana, jisikie uko nyumbani.
Asante. Nimeshakaribia.
Karibu sana, jisikie uko nyumbani. Mimi naitwa Vivian, ila unaweza kaniita Vivi. Sijui mwenzangu unaitwa nani?
Okay, mimi naitwa Raji Fazili. Ila ukipenda kuniita Raji inatosha.
Haya, karibu.
On my side, on my side, on my side, on my side.
Mwenyewe unajiita baba mjengo. Mbona ondoka kimya kimya? Hata mazingira hujaweka sawa hapa.
Mama mtu. Paka mama mtu tena. Mwanangu, kuna shida gani?
Naomba hela nikanunue mandazi, maana leo nimeamka na njaa sana.
Yaani mimi ndo kwanza naamka sasa hivi. Sina mbele, sina nyuma. Sasa sikiliza. Kamuone mama yako humo ndani.
Wewe si ndo unajisifia baba wa familia? Sababu baba wa familia huna hata hela ya kununulia mandazi.
Ngoja tufunge mjadala. Maana utaongea sana. Utaanzia hiyo kwenye mambo yako.
Yaani tufunge mjadala ndio hii 200. Hata chapati moja upate. Niondolee nuksi zako.
Jamani, leo nimechelewa sana kazini. Mimi nilikuwa naomba niwahi. Pia niwatakie mlo mwema.
Sawa shemeji, kazi njema, Mungu akubariki, akuwekee baraka kwenye kazi zako.
Amina. Raji, Wewe si bado mpaka tarehe 15 ndio inahitajika upeleke CV zako kwenye ile kampuni.
Ndio. Mimi nikutakie tu safari njema baba. Sisi bado tupo.
Fanya basi maliza chakula chako ndio uondoke hapa.
Dada, hivi umekumbuka kuniombea hela nauli kwa shemeji? Sije kawa kama ya jana.
Sasa kwa nini kumwambia? Mimi sikumbuki kama kuna hicho kitu yani.
Hii dada, naomba nenda kamuwahi kabla hajafika mbali.
Yaani hapa namkimbilia. Nikimkosa nitakupa hela ya chakula tu cha mchana. Arudisha nyuma tu.
Sasa huo muda wote unaongea ningekuwa tayari ushafika. Welcome. Naweza kukuuliza kitu?
Sawa, ila kisha swali lako liwe la msingi. Vinginevyo sikujibu.
Jamani, mbona uko romantiki kama sura yako inavyoonyesha?
Hivi wewe, kwani mimi kuwa romantic ni kuniuliza swali ama ni nini?
Basi umeshaanza. Ngoja nikuulize. Wewe tangu uzaliwe haujawahi kutongozwa na mwanamke yoyote?
Umeona maswali yako sasa. Nataka kujua nini? Nikusaidie nini?
Ngoja basi mimi nikwambie ukweli leo. Mwenzako nimetokea kuku.
Hivyo badala ya kunywa chai wewe chuo umekaa hapo unapiga story.
Ndo naenda dada.
On my side, on my side.
Shoga yangu, yaani hapa nilipo nimepata chimbo hilo. Ha. Yaani ni hatari. Sio wazungu, sio Wafaransa, yaani watu wote, aina ya wanaume wote unaowataka wewe wapo pale. Mimi jana nimeopoa mtariano. Kwa hiyo sasa kikoba kimekuwaje? Yaani mimi nishakwambia huyu kijumbe huyu simuamini hata kidogo. Hapa penyewe hapa nilipo sina pesa yoyote. He. Mimi naenda namwambia sina pesa, nishachoka kuvumilia ujinga. Yaani yule anaboa anaboa kweli. Hakutoa na yeye.
Rozi,
Subiria nitakutafuta shoga yangu.
hivi wewe mbona unaga simu ambazo ni za maana za kuongea nazo? Mchana kutwa unaongea na simu ambazo hazina maana yoyote.
Hivi we mbaba, nishakwambiaje? Yaani nilishakwambia hutakiwi kunipangia mimi jinsi ya kukaa humu ndani. Sijui umenielewa? Labda nikukumbushe wajibu wako. Wewe kazi yako ni kukaa hapa ndani kusimama kama mwanaume na sio kuingilia vitu ambavyo havikuhusu.
Nilipokuona mwanzo moyo katulia, ukanipa kuamini tena. Tulipopishana machoni kaona mwisho wa safari wewe ndiwe nyota. Nilipokuona mwanzo moyo katulia, ukanipa
Wewe vipi? Huu muda wote ni wa masiala tu. Hujai kuwaga serious.
Yaani ukweli na enjoy sana unavyonijibu. Yaani unavyonijibu napata furaha sana kwenye moyo wangu.
Okay, sawa. Wahi chuo. Muda umeenda sana. Ukirudi utaenjoy zaidi, sawa?
Lakini natamani saizi ingekuwa saa 10 ule muda wa kurudi nyumbani ili tu nipate muda wa kukaa na wewe.
Okay, sasa hivi nachati na mtu hapa. Naomba uwahi chuo. Umeshachelewa.
Sawa. Basi kuwa makini, angalia tu wasije wakakuiba, sawa?
Na kwako pia.
Hata wakisema nimerogwa, sitojali kuonekana zoba. Ah, mimi kwako nimeshafika, unanipa amani milele, ilo mimi nataka utambue.
Fika basi muda fulani unakuwa unajishusha. Sio kila muda unataka kushinda wewe tu.
Kwani kuna kauli yangu ambayo umesikia mimi nimesema kwamba sisi tunashindana? Eti
Basi sawa, yaishe. Mimi natoka. Kwani leo natoka?
hivi wewe hujaigi kuongea kitu cha maana kabisa kuhusiana na swala la mimi kutoka? Wewe linakuhusu nini? Alafu mimi nilitegemea labda utaniambia kwamba mke wangu unatoka unarudi saa ngapi? Ni wajibu wako kuniuliza maswali mimi?
Sawa. Ila nikukumbushe kitu. Waswahili husema kwamba mbio za sakafuni huishia ukingoni. Sasa basi, ya kwangu ni macho tu. Ngoja nikuone mbio zako hizo utaishia wapi.
Aye, mkwenda huko bwana, hizo ni kauli za mkosaji.
On my side, on my side, on my side, on my side.
Flora mwanangu, hivi yule bwana mdogo wewe unavyomwona atakuwa na sasampa kweli yule?
Mama, bwana mdogo yupi tena?
Si yule aliyokuja hapa nyumbani? Kaja na miwani yake na kwambia utasema bwana mifugo.
Mama, hebu acha kumzungumzia huyo mtu kabisa. Yaani sitaki kusikia stori zake kabisa.
Usitake kuniambia kwamba mmeshaachana.
Mama, achana na hizo stori, tuzungumzie mambo mengine kabisa. Kama hakuna, basi kuna kazi nyingi za kufanya.
Sasa si ndio unitamkie kwa mdomo wako mmeachana na yule kijana au la?
Ndiyo tumegombana. Alafu yule ni mjinga kama wajinga wenzie.
Flora, na hiyo mimba unaipeleka wapi? Au italelewa na nani?
Mama bwana, wewe unadhani hii mimba ni ya kwake? Hii mimba ni ya mtu mwingine tofauti kabisa.
Nimekushtuaje?
Amna. Nilikuwa nimekuona toka muda tu. Sema nilikuwa nimevunga.
Wewe muongo, eti nilivunga. Alafu mbona umekaa nje peke yako?
Amna, nimepunga tu upepo. Si unajua tena mimi sio mpenzi wa feni.
Mbona hujaniambia kama nimependeza au unaniogopa?
Usiniogope.
Hamna. Nitaka tu nikwambie kuwa ukavae nguo ndefu. Ndio nilichokuwa nakuogopea.
Kwani ni nini ambacho nimevaa hapa kibaya au sina mapaja kuvalia nguo fupi?
Dakika moja.
On my side, on my side.
Sasa kama mimba ilikuwa ya mtu mwingine, mbona umemleta hapa nyumbani? Ulikuwa na lengo naye gani kijana wa watu?
Yaani mimi malengo yangu ni kumchuna basi. Lakini sasa hela yenyewe ananipa kwa shida. Kingine yule baba ni malaya. Yule mwanaume ni malaya mama. Yaka mimi siwezi. Na hali sije kufa na pressure bure.
Bwana, mtoto nyoko wewe. Kumbe muda wote huo yule baba ulitaka kumbambikia ile mimba. Ehe, haya niambie sasa. Hiyo mimba ya nani?
Mama, hii mimba ni yule bwanangu wa zamani.
Bwana wako wa zamani yupi? Ana jina?
Mama, bwana ni yule mara mwisho niliishi naye kule kwake.
Wewe usitake kuniambia hiyo mimba ni ya Kevo.
Ndio.